Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Tumaini langu umzima kabisa wa afya nami niko poa kabisa. Kama bado hujawa na familia channel hii, hakikisha unaweza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Sasa siku hii ya leo nakuletea habari nzito sana, na hii ni habari ya moto. Hii inatoka upande mbili, inatoka upande wa Uganda pia vile vile kutoka upande wa Tanzania. Upande wa Uganda nitaenda kumzungumzia ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya biashara, ambaye alikuwa mpenzi wake wa zamani wa Diamondplatnumz. Hapa napiga jina la Zari the Boss Lady. Huyu ni bibi mama wa Diamondplatnumz ambaye alibahatika kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan. Pia vile vile upande wa Tanzania nitaenda kumzungumzia mwanamuziki bora sana au mwanamuziki mahiri sana kwenye tasnia hii ya Bongo Flava. Anafahamika jina la Diamondplatnumz ama Nasib Abdul, jina lake ambalo amegewa na wazazi wake. Sasa siku ya leo wameleta kisanga kizito sana hawa watu wawili. Huyu Diamondplatnumz na Zari the Boss Lady wameleta kisanga kizito sana ambacho kimewashangaza watu wengi sana kwenye tasnia hii ya umbea, pia vile vile kwenye tasnia hii ya muziki na tasnia hii ya habari kwa ujumla. Bwana, watu wawili kama tunavyojua kwamba walikuwa wapenzi na mapenzi yao yalishaishaga hapo nyuma. Hivyo basi kwa sasa hivi sio wapenzi. Hivyo basi hawakuwa mapenzi hivi karibuni, lakini sasa hivi karibuni kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yakiendelea na yakionyesha ishara kubwa sana, ikionyesha wazi kwamba hawa watu wawili wako mbioni kurudiana. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba nilikuwekea hapo habari nyuma ikionyesha kwamba Mama Dangote amemchagulia Tanasha Donna awe mke wa Diamondplatnumz, lakini hakukuwa na sababu yoyote ya yeye kumfanyia hivyo. Lakini pia vile vile Diamondplatnumz hakutoa neno lolote baada ya mamake mzazi kumchagulia Tanasha Donna awe mke wake. Hakutoa neno lolote kama yuko tayari ama hayuko tayari. Basi inaonyesha wazi kwamba Diamond ni mtu mzima na yuko vizuri kwenye mawazo yake ambayo anataka yeye mwenyewe achague kitu ambacho anakipenda. Sasa siku ya leo kimekuwa na kitu kikubwa sana ambacho kimetokea baina ya watu wawili, Zari the Boss Lady pia vile vile na Diamondplatnumz. Kumekuwa na uvumi mkubwa sana ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawa wawili wamerudiana, lakini ukweli ni kwamba hawajarudiana, ila tu hizo ni tetesi ambazo zinaendelea kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile kumekuwa na picha nyingi sana zikiwa zimesambaa zikionyesha Diamondplatnumz yupo na Zari the Boss Lady. Basi watu ambao wakitoa maoni mbalimbali kuhusu hizo picha inaonyesha wazi kwamba hawa ni watu ambao wanataka mapenzi yao yarudi, lakini ukweli ni kwamba mapenzi hayakurudi kwa watu wawili. Lakini sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi, pia hata mimi mwenyewe kimenishangaza, ni kuhusu tukio la juzi kati hapa. Siku hii ya Idi kumetokea mambo makubwa sana ambayo yamekuwa yakishangaza watu wengi sana, na watu wengi sana wakijiuliza, je, kwa nini imetokea kitu kama hicho? Zari the Boss Lady kwa nini imefikia huko mbali sana? Sasa nitakuwekea hapo kitu ambacho kimetokea bwana, ni kitu hichi hapa. Yaani Zari the Boss Lady siku ile ya Idi kabisa, siku ile ya Idi walikuwa yuko pamoja na Diamondplatnumz wakiwa wanakula bata. Hizo basi hizo taarifa tumezipata sisi waandishi wa habari. Pia vile vile kumekuwa na uvumi mkubwa sana wa watu wawili waweza kuwa wamerudiana. Huo ni uvumi tu, yaweza kuwa wamerudiana, lakini inawezekana wakawa hawajarudiana, ila tu uvumi unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawa watu wawili wamerudiana. Sasa kumekuwa na picha zikisambaa nyingi sana hapo, ambapo nilikuwekea picha ya kwanza kabisa hapo mwanzoni. Hiyo ni picha ambayo aliposti Princess Tiffah. Huyu Princess Tiffah ni mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye amezaa na Diamondplatnumz. Huyu ni mtoto wa kike ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari. Yaani hii naye anapenda sana mambo ya uandishi wa habari. Sasa pia kimekuwa kimewashangaza watu wengi sana kuona Princess Tiffah ameposti picha ikimuonesha Zari the Boss Lady, pia vile vile ikimuonesha na Diamondplatnumz wakiwa wamekaa sehemu moja kwenye tukio moja. Inaonyesha wazi kwamba hao watu wawili wapo karibu sana siku hii ya Idi. Lakini Tiffah hakuishia hapo. Tiffah aliandika caption ifuatayo. Aliandika caption ambayo imewashangaza watu wengi sana, na watu wengi wakatoa comment sana kuhusu hiyo picha na kuhusu hizo caption ambayo aliandika Princess Tiffah. Tiffah aliandika maelezo haya kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kupost picha ikimuonesha yupo Zari the Boss Lady mama yake mzazi, pia na yuko na Diamondplatnumz babake mzazi. Aliandika maneno haya kwenye caption yake, aliandika Idi Mubarak from the parents.
Inaonyesha wazi kwamba anawatakia Idi njema wazazi wake. Lakini nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba yule ni mtoto mdogo sana ambaye hawezi kumiliki akaunti ya Instagram. Yaani yeye alivyokuwa mdogo hawezi, sidhani kama atakuwa anaweza kutumia akaunti ya Instagram vizuri na kuposti picha kwa uweledi sana. Sidhani kama itaweza kuwa hivyo. Lakini mawazo yangu na mimi yameenda sambamba na wale wote waliotoa comment kuhusu swala ile la picha. Yaani hapo sasa mawazo yangu mimi na mawazo ya wale waliotoa komenti kuhusu ile picha yameenda sawa sawa kabisa. Sasa tujiulize tu, je, mtoto mdogo yule anaweza akaposti picha ile na kuandika maneno yale? Hivyo basi watu ni wengi ambao wametoa maoni yao kuhusu swala hili, na inaonyesha wazi kwamba ile picha na zile caption na ile akaunti ni ya Tiffah, ila inamilikiwa na mama yake mzazi. Hivyo basi mama yake mzazi ambaye ndiye Zari the Boss Lady amekuwa akionyesha ishara kwamba wako pamoja na Diamond Platnumz siku ya Eid. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba watu wawili waweza kurudiana. Hivyo basi kunakuwa na huo uvumi ambazo unaendelea kwenye mitandao ya kijamii, inaonyesha wazi kwamba hao watu wawili wanaweza kurudiana. Hiyo ni picha ambayo imekuwa ikileta mashiko makubwa sana kwenye tasnia hii ya umbea, na picha hii watu wengi wameelezea tofauti tofauti. Watu ni wengi sana ambao wamekuwa wakielezea kuhusu swala hili la picha. Sasa nitakuwekea comment mbalimbali za wafuatiliaji hapa na wewe upate kusoma walichoandika. Kuna huyo hapa anafahamika kwa jina la Matt Farm anasema kwamba ukiwa mgeni humu utadhani Tiffah ndiyo kaposti. Pia kuna mwingine anafahamika kwa jina la Mama underscore twins anasema OMG today there are yapping diarrhea non-stop. Pia kuna mwingine huyo hapa anafahamika kwa jina la underscore Devan underscore anasema kwamba Eid Mubarak to the best parent. Pia kuna mwingine anafahamika kwa jina la Fatuma underscore Logogo anasema kwamba mama amkeni amkeni. Mwingine anafahamika kwa jina la Shayo Monique anasema kwamba Shayo Monique underscore stylish anasema kwamba ni mimi naona vizuri au unajua bwana, haya shanga shanga huyo. Na kuna mwingine anafahamika kwa jina la Blender 0894 anasema kwamba OMG picture of the day. Basi comment ni nyingi sana upande huu wa Instagram ikionyesha wazi kwamba watu ni wengi ambao wanaweza kuelewa kwamba ili swala la ili picha na hii caption inaonyesha wazi kwamba hajaandika Tiffah ama hajaandika Princess Tiffah, yani inaonyesha wazi kwamba hii picha ameposti mama yake mzazi, pia vile vile na haya caption ameandika mama yake mzazi. Basi inaonyesha wazi kwamba ishara kwa kwamba watu wawili wapo njiani kurudiana, au inaonyesha wazi kwamba wamesharudiana, ila tu wanatuficha ficha sisi watazamaji tusiweze kuelewa. Sasa ukiwa kama mdau, hakikisha na comment hapo, comment yako kwenye comment section, unazungumza swala hili kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii, wapate pia kuona kile kitu ambacho wewe ukiona. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo ili andikwa subscribe ili kwa karibu channel yetu na upate habari kila siku. Habari zetu ni za moto na zinafanya uwe updated kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.